Wakatili namna hiyo. Mungu hakutuumba tuwe hali hiyo. Tunawazidi wanyama kwa ukatili. Huyu Herode alikuwa katili sana, alikuwa katili sana, hakujua kwamba na yeye pia ni mtu. Wewe ambaye unafanya ukatili kwa mwenzako, ujue kwamba na wewe ni mtu, na siku moja na wewe atakupata. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yaani mtu amekukosea kiasi gani mpaka unakwenda kutengeneza kikundi na kwenda kumdhuru hata kutoa uhai wake? Ni ukatili gani huo ambao hata wanyama hawana? Hata simba hawana ukatili kama huo. Kwani nawaomba watu wa Kyela, mkumbukeni Mungu, msiwe na roho ya unyama. Epukeni roho ya unyama, mtubu. Bwana asifiwe sana. Kama mtu amekukosea, tafuta utaratibu wa kukutana naye au ita watu, ongea naye kwamba jamaa huyu ameniuza, amenifanyia hivi na hivi na hivi, au anahemea mke wangu. Nenda kwa balozi, nenda kwa mwenyekiti, waambie kwamba nahitaji msaada, huyu simuelewi, kuliko kujichukulia sheria mkononi. Unaweza ukajishughulia sheria mkononi kwa jiona una haki, kumbe wewe ni mbovu kuliko yule uliyemuua. Kwa ni jambo la kuangalia kwamba je, unapomhukumu mwenzako katika hali kama hii, wewe ukoje moyoni mwako? Unapoona kibanzi cha kosa la mwenzako, wewe unalionaje liboriti lililokuwa ndani yako? Kwa hiyo tuchunguze mioyo yetu, tuache ukatili, tuwe na moyo wa ubinadamu, tupendane. Unatoa uhai wa mwenzako ambaye wewe hujui hata kutengeneza hata unywele mmoja huwezi kuumba, ila unang'ang'ania kwenda kuutoa uhai wa mwenzako. Biblia inasema, Yesu akasema auae kwa upanga na yeye atauawa kwa upanga. Acheni roho, tuache roho ya ukatili. Hata kama umedhulumiwa, acha roho ya ukatili. Wengine hapo Mikumi walitaka kuchoma nyumba ya mtu mmoja kwa ajili ya mambo ya kijinga. Kwa tuache ukatili wanadamu, tumeumbwa, hatukuumbwa na roho hiyo. Tunamkaribisha shetani, lazima tumfukuze shetani, tutubu. Yesu hapa anasema kwamba wale waliokuwa wameangukiwa na mnara wakafa sio wenye dhambi zaidi kuliko wote. Wewe unapojiona kwamba wewe una sehemu na haki hata ya kutoa uhai wa mtu, ujue kwamba na wewe una mapungufu yako. Bwana asifiwe sana. Na wewe tutaki. Yesu anasema kwamba vivyo hivyo na sisi tutubu. Haleluya. Haleluya. Sababu na mhukumu mwingine madhambi, wewe angalia madhambi yako na wewe utubu. Haleluya. Asante, mimi nimemaliza.
Sana na msiba. Hapa nimesimama kwa niaba ya umoja kikundi cha hamasa Chama cha Mapinduzi kata ya Mbugani. Mnavyojua fika kabisa kwamba marehemu alikuwa ni mwana CCM lialia na ambaye muda wote anakipenda chama. Kwa sisi kama CCM tumepata pigo kubwa sana kwa marehemu Mbukwa kutokana na kile ambacho alikuwa anakitumikia chama. Bila kupoteza muda, naomba niwasilishe ambacho kwa niaba ya umoja wa hamasa Chama cha Mapinduzi kata ya Mbugani. Asante.
Asante sana CCM. Haya, karibu.
CCM oye! Kina baba na kina mama, poleni na msiba wa ndugu yetu Francis Mbukwa. Kwa niaba ya Mheshimiwa Injinia Ali Mlaghila Jumbe, mbunge wa jimbo la Kyela, ametuagiza kama ofisi kuleta blanketi na gunia moja la mpunga ili isaidie kwenye msiba. Na mpunga uko pale, lakini blanketi ndio limebebeka, mpunga uko hapo, tutashusha, tutakabidhi ukoo. Asanteni sana, poleni na msiba.
CCM. Haya, CCM. Kristo. Kwanza kipekee naomba nianze kwa kuwapa pole sana ndugu wa marehemu Francis Mbukwa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nikupe pole sana wewe binafsi kwa sababu umempoteza mwananchi wako, lakini pia ambaye amekuwa akikusaidia sana majukumu yako ya kiserikali. Lakini niwape pole sana wanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia na ndugu zake wa Malori pale stendi, pia niwape pole sana na wananchi wengine wote tulioko hapa. Ndugu zangu, ilikuwa siku ya tarehe 5 majira ya saa 12 asubuhi Nikiwa naamka tu walikuja vijana watatu ambao wanacheza mpira pale uwanjani, uwanja wa Mchaga. Wakiniambia, mwenyekiti, uwanjani tumekuta mwili unavuja sana damu. Ikabidi niongozane nao mpaka pale. Kufika pale nikakuta kweli ule mwili bado unaendelea kuvuja damu. Ndipo nikaanza kuchukua hatua za kuwataarifu majirani wanaozunguka ule uwanja, lakini pia na kuwapigia wenzetu wa jeshi la polisi. Mwenyekiti, lakini na waombolezaji, kinachonisikitisha sana, huyu Mbukwa mimi nimekuwa naye toka ujana wetu, toka utoto. Lakini kinachonisikitisha nilishindwa kumtambua TX siku ile. Na wananchi wote ambao walijazana pale uwanjani walishindwa kumtambua kwa sababu sura yake ilikuwa imeharibika sana. Kwa hata walipokuja polisi pia tulishindwa kumtambua, na mimi ndio niliwasindikizana polisi mpaka mochwari na kwenda kutoa maelezo polisi. Ndugu zangu, hii jambo linasikitisha sana. Tarehe 8 juzi nilikuwa na mgonjwa pale hospitalini, naenda kumwangalia mgonjwa, nakutana na mwenyekiti na mzee Nsemwa, lakini pia na kaka yake mzee Kasambula. Tunapeana tu pole, una mgonjwa hapa ndio. Na wenyewe nauliza kuna nini? Anasema TX hajaonekana siku 3. Kwa hiyo anasema yule mtu ambaye aliuawa pale uwanja wa Mchaga pale, alitupwa pale, tuna imagine kama anaweza kawa ndio yeye mwenyewe. Mimi nikabishana naye nikasema hapana, yule sio TX bwana. Kumbe kaka yake ameonyeshwa picha na daktari. Kaka yake kwa sababu anamfahamu ni mdogo wake, akasema yule ndio mwenyewe. Mimi nikatoka nikawaacha pale. Baada ya saa kama moja nikampigia simu mwenyekiti, ehe, mmeona nini? Akasema ndio mwenyewe. Kwa kweli mimi ni mgumu sana kulia, lakini siku nililia. TX yule. Yaani sikuamini kitu ambacho nilikuwa nakisikia. Kwamba umati wote ule hatukuweza kumtambua kama ni TX. Lakini mwenyekiti, pamoja na hayo yote aliyotokea, amezungumza sana mchungaji hapa. Mimi naamini jeshi la polisi ni wasikivu. Hao waliofanya kitendo hiki cha kinyama, naliomba sana jeshi la polisi wafuatilie hawa watu. Hatuwezi tukaacha jambo liende hivi hivi. TX ameuawa kinyama mno. Mno. Yaani mimi nafika hapa nakuta bado damu zinatiririka. Mwenyekiti, naumiza sana. Mimi nimeona tu nizungumze au mwenyekiti, lakini kama alivyozungumza mchungaji, kwa kweli wote tunakwenda safari hiyo, lakini safari ya mwenzetu sio ya kawaida. Asante sana mwenyekiti.
Wa marehemu. Na tumewaomba ndugu zake wa stendi, wao ndio watakaelezea wasifu wa marehemu.
Simama hapa kwa niaba ya familia kusoma wazifu wa marehemu. Tasoma kama ifuatavyo. Marehemu Francis Xavier Mbukwa kwa jina maarufu TX alizaliwa mwaka 1972 huko Lindi. Alipata elimu yake ya msingi ya darasa la 7 Mtwara. Marehemu hakuwa na mke wala mtoto. Alikuja Kyela kutafuta maisha mwaka 1987. Alijishughulisha zaidi kupakia na kupakua mizigo katika malori ya mizigo hapa stendi ya Kyela mjini, na alipatwa na umauti tarehe 5 mwezi wa pili 2025 kwa kushambuliwa na watu wasiojulikana na kumjeruhi hadi kufa. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe.
Toa shukurani zangu kwa ndugu zangu ninyi nyote ambao mmeguswa na tatizo hili ambaye limetufikia kwenye familia yetu. Familia yetu tulikuwa 6, sasa tumebaki watatu. Nashukuru kwa michango yenu na sadaka zenu ambazo mmetoa kwa ajili ya kutufariji na moyo wenu wa kutoa shughuli, kuacha shughuli zenu zote kuja kushiriki pamoja nasi katika msiba huu. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana rafiki zake wa pale stendi kwa moyo wenu. Kwa kweli hatujagharamia usafiri wowote, usafiri wowote mmeuchukua nyewe wenyewe. Mungu awabariki sana na wengine wote ambao mmetoa rambirambi zenu. Mungu awabariki sana, Mungu awaongezee, Mungu awalinde, Mungu awatetee. Hatuna mengi ya kusema. Ninashukuru pia Na ndugu zangu ambao wameenda kule kutengeneza mji, nyumba ya ndugu yetu, Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Jamani, nafikiri tumefikia mwisho, lakini mosi ya tarehe 8 saa 7 mchana wale wa stendi baada ya kuwa wanampigia simu zinaita tu, akaja mtu kumuuliza hapa nyumbani. Baada ya kuona hapati mawasiliano, Mama Nsemwa alinifuata mimi nikiwa kwenye majukumu ya kiserikali kwamba kuna mwenzetu hajaonekana siku 5. Baada hapo mimi nikaja nyumbani kwake, tukaenda na balozi tukaangalia, kukawa na kufuli kwamba bado kuna kufuli. Tukaanza kujiuliza, lakini nikawasiliana na polisi kata, akasema kabla mjenda polisi, hebu wataarifu ndugu zake. Mtu wa kwanza kumpigia simu alikuwa ni Kene, au kwa jina lingine Baba Tofa. Nikamwambia bwana, hapa mdogo wako hajaonekana. Hatimaye tukaanza kufanya mawasiliano. Baadaye kaka mtu mkubwa Kasambura akaja saa 11. Tulipojadiliana tukasema twende tukatoe taarifa polisi. Tukaongea nao wakasema mkajiridhisha. Kwa hiyo kutoka saa 8 mpaka saa 2 usiku bado tunazunguka. Tukaenda hospitalini kama alivyosema mwenyekiti Mwakibinga. Kufika tu hospitalini pale tulivyomuona teksi. Sasa yale maji ya kwenye friji yamesafisha damu, ikabaki sura yake kama ilivyo. Na kutoka shingoni kuja huku hakuna alipoguswa, kwamba kutoka hapa kuja huku yuko salama, lakini huku kwa kweli waliofanya kitendo hicho Mungu awalaani.
Amina.
Lakini naendelea kusema, jana kuna jambo ametuambia, hata tukipata fununu amesema tukatoe taarifa. Jeshi la polisi liko kazini, wanaendelea. Amesema iwe isiwe, labda wakimbie, lakini Mungu atatujalia, naamini watapatikana. Wana Mbugani, sio Mbugani tu, kata ya Kyela. Tunaposema kata ya Kyela ni kuanzia Ipyana, Ndandalo, Mkuyu, yote hapa mjini kata ya Kyela. Hebu tuwe macho. Na TX hapa alikuja kutupa, ndio maana damu yake ilikuwa bado ndio inaanza kuchuruzika. Watakuwa kuna sehemu alifanya wakamleta, lakini tunasema Mungu yupo na atatenda tu. Haya, sisi hatutakuwa na lingine la kusema. Tunaomba watu wa malori tuweke utaratibu ili tukamsindikize. Nasema asanteni sana.
Napanda gari hapo? Wewe panda gari.
Sogea.